Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumi rashad. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Al-Hidaya, leo nitazungumzia kuhusiana na nyaswia tatu alizotuhusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuzipata nyaswia hizo, basi usiondoke kwenye video hii mpaka mwisho wa klipu hii hapa ili uweze kupata faida, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema adalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha juu ya kheri ni kama aliyoifanya kheri hiyo. Yani mtu akijulisha mwenzake kumjulisha jambo la kheri, yule naye aliyejulishwa akaenda kulifanya, basi huyu aliyejulisha ile kheri anapata thawabu sawa sawa na yule aliyefanya kheri hiyo. Kwa hivyo ni matarajio yangu ubaki pamoja na mimi mpaka mwisho wa klipu hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Abdillahi ibni Salam anasema anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qal, kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ayuha nnas, enyi watu, afshu salama, jambo la kwanza toeni salamu. La pili, wa at'imu taama, lisheni chakula. Mbili. La tatu, waswallu billaili wannasu niyam, swalini usiku na ili hali watu wamelala. Mkifanya hayo, tadkhulul jannata bisalamin, mtaingia peponi kwa amani. Mambo matatu ambayo hayahitaji gharama kubwa. Jambo la kwanza, afshu salama, uhakikishe unapokutana na mwenzako Muislamu, basi usiondoke, usimpite, ila uwe umemtolea salamu, kwa sababu salamu ni dua, na unapomwombea mtu dua unapata thawabu, lakini salamu umemtakia mwenzako amani. Mwenyezi Mungu mwenyewe katika majina yake anaitwa Assalam, na anapenda watu waombeane amani. Lakini la pili, wa at'imu taama, lisheni chakula. La tatu, wasallu billaili wannasu niyamu, swalini usiku na ile hali watu wamelala. Kwa sababu gani? Kusimama usiku, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa innahu da'abu salihina qablakum, kilikuwa ndio kipando cha watu wema waliokuwa kabla yenu, ili kufika kwenye daraja walizozitaka, kufika kwenye vyeo waliovitaka, kufika kwenye matarajio walioyataka, kipando walichokitumia ilikuwa ni swala za usiku. Kwa ndio hapa Mtume anasema wasallu billaili wannasu niyam, swalini usiku ile hali watu wamelala. Mkifanya hayo, tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Kwa machache hayo, wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum.